Tukafika kweli tukalikata lile nanili begi vizuri. Kwanza tulianzia kufanyia mfano mle mle ndani mazoezi, je, tutaweza?
Mm. Ah, mazoezi. Mm. Okay.
Naona alivyolikata, akamaliza kulikata,
Mm.
nikaingiamo kwenye lile begi. Nikaanza kumwambia, unaona mimi nikishaingiamo kwenye hili begi, alafu sasa wewe unalivaa mgongoni, umeona?
Eh.
Kwa hiyo wewe linaonekana ni begi tu, inaonekana tu chini ni miguu yako na kwenye matako matako huku na mwili wako, ila mimi huku sionekani chochote, sana sana tu ni mikono na kichwa ndio viko kwenye begi.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi wote alivaa begi, nikimaliza kulivaa lile begi, kwa mimi nakuwa tu niko nyuma ya mgongo wako hivi, nimefanya hivi kwenye begi humo ndani, bila kale kabegi umekafungua hapo tu kidogo hivi kwa juu, ili kusudi hewa iwe inapita, napata hewa ya uhakika mle ndani.
Mm. Mm. Okay. Sawa.
Sasa tukajaribisha vizuri, tukatesti, tukaanza na kutembea umomo ndani, tunazunguka tunazunguka, jamaa huko anacheka na mimi kidogo nacheka,
Yeah.
yani kama vile tuna fly fly ka fly fulani hivi, umeona.
Mm. Mm.
Asi akachukua na masaa ile akajifunika. Sasa akiinama na mimi nainama, akiinuka na mimi nainuka hivyo hivyo.
Mm. Okay.
Jamaa akasema hapa tunapita hapa.
Mm.
Akasema hapa tunafanyaje? Hapa tunapita, tujiandae tu.
Okay.
Akajiandaa jamaa, akaoga vizuri, na mimi nikajimwagia vimaji, umeona. Asi akajipaka vimafuta vimarashi marashi vizuri jamaa pale.
Mm.
Asi ikafika saa 11 asubuhi. Ilipofika saa 11 asubuhi, jamaa akasema hapana, kwenye huu mtaa wangu kwanza tuondoke ka usiku usiku, mapema.
Ah, mapema.
Yaani hiyo saa 11 tulikuwa tuwe tumeshatoka kwenye ule mtaa wake, tuwe tumeshakaribia kwenye barabara kuu, tusubiri usafiri.
Mm. Mm.
Basi sababu lile basi lilikuwa linafika linapita yale maeneo saa 1 kamili, umeona, ndio linafanyaje, linaenda.
Okay. Mm.
Ndio akaniambia bana, tunakoenda, akaniambia tunaenda kuna sehemu moja wanapaita Bariadi, umeona.
Mm. Mm.
Asi nikamuuliza Bariadi, ndiko huko tunakoenda.
Okay.
Akaniuliza ulishawahi kufika? Nikamwambia hapana, mimi huko sijawahi kufika, ila waga napasikiaga tu.
Yeah.
Akasema mbona kule panajulikana sana, we na umekulia wapi rafiki yangu, unashindwa kuijua Bariadi, umeona?
Yeah. Yeah.
Nikasema bana, mimi sifahamu. Akasema haina tatizo, ndiko huko tunakoenda na ndiko tutamkuta huyo mzee huko tukifika huko.
Okay.
Nikasema haina tatizo bana. Kweli ile jamaa saa 1 kamili tumeshafika pale barabarani.
Mm.
Mimi niko kwenye begi, amenibeba. Sasa tunakuwa tunatembea. Sasa ukaja moja, tukakaa pale kama saa 1 ikapita kama na dakika 5 hivi, ule usafiri ukawa umefika.
Mm.
Ilikuwa ni basi.
Mm.
Umeona? Hilo hilo basi alikuwa amelitarget lile lile basi ambalo halina mwendo. Unaona?
Ah, sawa.
Kweli hiyo siku lilikuwa limebeba bebamo watu, lakini walikuwa sio kwamba siti zote zimeenea.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Zingine zilikuwa hazijaenea. Jamaa akasema asante kabisa hapa. Umeona asi.
Yeah.
Sasa jamaa akasimamisha basi ile. Hivyo jamaa akaulizwa, vipi, wapi unaenda? Akasema naenda Bariadi, niache Bariadi.
Mm.
Sasa huo mzigo, hilo begi lako hilo, lete tuweke huko kwenye buti.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Jamaa akawaambia hapana, mimi begi langu hili lina vitu vingi jamaa yangu, kuna laptop humu, vitu vingi vya thamani na vingine humu vinavunjika, vyepesi kuvunjika.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaniwekea kwenye buti vikafanyaje? Vikavunjika. Sidhani kama utanilipa jamaa yangu, bado utabaki tu kwa unaniambia pole.
Yeah.
Naona sasa mimi niko mle kwenye begi, ninavyokuwa nasikia sasa wanavyoongea pale, natamani tena kucheka eti.
Yeah.
Yaani kama vile natamani kucheka, yaani kama vile nafurahi tena.
Okay.
Naona. Lakini tena nikawa najiuliza tutatoboa kweli hapa.
Mm.
Basi jamaa yule konda akasema basi haina tatizo, sasa labda cha kufanya Alivyo konda alivyosema sasa labda cha kufanya unajua ufanyeje? Jamaa akamwambia hapana, mimi nipe siti mbili kabisa.
Okay.
Umeona, begi langu niliweke kwa amani na mimi nikae kwa amani.
Mm. Yeah.
Kupanda kwenye basi hivi kweli kweli siti zingine zilikuwa ziko wazi.
Mm.
Jamani kawa anashikia tu ananifinya hivi, ananifinya tu hivi kimya kimya, ananiambia oya, tayari tumeshapanda kwenye gari.
Yeah.
Na mimi naitikia tu kwenye begi mle, niko tu hivi. Kweli.
Sasa kwenye gari mlikaaje?
Kwenye gari, yani kwanza pale kwenye kupanda tu penyewe, ina maana akikanyaga mguu hivi, akikanyaga hivi mguu, na mimi nainua mguu mmoja.
Mm. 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 Yeah.
Akiinua huu wa pili, na mimi nainua.
Mm.
Yani anapotoa hivi, na mimi hivyo hivyo.
Okay.
Ila hatembei ile mwendo wa kasi sana. Anatembea mwendo tule wa kawaida.
Yeah.
Umeona? Yaani huu mguu wake na mguu wake akipeleka hivi na mimi wangu unaenda.
Okay.
Akienda hivi na mimi, kama vile unavyoonaga mgambo anavyopiga mazoezi. Wanaendaga miguu yote pamoja.
Eh.
Ehe, hasa na mimi sio tukawa tunatembea hivyo, ila sio ile kwa haraka haraka, taratibu ili kusudi nisifanyeje, nisijikwae.
Eh. Mm.
Umeona? Ina maana mimi nikijikwaa haitaonekana kwamba hivi yeye ndo, haitaonekana kwamba mimi ndo nimejikwaa, wataona labda kama amejikwaa yeye, sababu mimi sisionekani huku.
Eh.
Kwa hiyo naweza nikanyofokamo mle kwenye begi nikadondoka nikachomokamo, kitu kikaonekana hadharani. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa uangalifu sana.
Sawa.
Tumeenda mpaka tumefika kwenye siti.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tulivyofika pale kwenye siti, akaangalia siti ambayo ni ya dirishani.
Mm.
Alipofika kwenye ile siti ya dirishani, tulifika tukakuta kuna siti tatu.
Mm.
Zile siti tatu, moja amekaa mama mmoja hivi, amekaa pale peke yake.
Eh.
Yule jamaa akafika pale akamwambia mama, naomba nipite mimi nikae siti ya kwenye dirisha pale mama. Unaona? Sasa tulivyofika, tulivyoingia kwenye basi sasa, si ndio tunaanza kuangaza siti za kukaa.
Mm. Eh.
Ndio tukaona kuna siti ambazo ziko mbili ziko wazi. Ile siti ya tatu alikuwa amekaa yule. Yaani ile level moja ya vile viti vimepangwa viti vitatu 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 vitatu.
Mm.
Level nzima.
Ah, kwa ni 3 by 2. Sawa.
Umeona? Ina maana ile basi huku ilikuwa ina viti viwili viwili, huku ina viti vitatu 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 vitatu.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo yule mama tulimkuta amekaa kwenye ile siti ya kwanza huku mwanzoni, hakukaa kule kwenye dirisha.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo jamaa sasa ndio akamwomba mama, naomba nipitepo na mimi nikae kwenye dirisha huku. Akamwambia nina mafua. Akamwambia ya baba, haina tatizo. Una mafua? Basi ngoja mimi nikuachie tu ukae pembeni, hata mimi mwenyewe mapua yangu yanashikaga mafua mapema. Ngoja nikuachie tu tusiambukizane.
Mm.
Haya, jamaa akaniambia oya. Ananiambia sasa taratibu, oya. Sasa pita vizuri, ugeuka huku, usogee sogee kwenye dirisha. Kwa hiyo na yeye alivyofika pale sasa kutaka kukaa, akaanza sasa kugeuka hivi kama analishusha lile begi.
Eh.
Kumbe sasa na mimi ninageuka ile taratibu kuweka tako ikusudi.
Okay.
Alivyoshusha lile begi akatoa mikono yake hivi, na mimi nikakaa kwenye siti sasa pale, nikasogea hadi mwisho. Naona niko kwenye begi vile vile, umeona?
Eh. Okay.
Basi akamaliza akachukua ile masai yake akarushia juu ya begi hapo. Umeona? Na mimi na yeye akakaa kama hapa sasa.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tumekaa wote tumeangalia mbele hivi, ila mimi kwa macho ya haraka haraka tu mtu anaona lile ni begi ameliweka kwenye siti, ila ni begi kubwa.
Mm. Ah, sawa.
Unaelewa?
Mm.
Sio dogo, ni begi kubwa.
Yeah. Okay.
Umeona? Yes. Tukakaa pale sasa, tukaanza tunaenda tunaongea tu taratibu taratibu, wanaongea tu taratibu taratibu, tunapiga story hivyo.
Mm.
Walivyojaja hapo kidogo na wengine abiria, ile basi ikang'oa, ikapigwa gia, ngome ikaanza kutembea sasa.
Yeah. Uh-huh.
Tumetembea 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 tumetembea, sasa tumeenda, kulikuwa na mtu mmoja, tukafika kwenye kijiji tena kimoja hivi kipo katikati hapo, kabla hujafika huko Bariadi huko.
Mm. Yeah. Mm.
Akaja jamaa mmoja akaingia mle, na yeye alikuwa amepanda.
Yeah.
Alikuwa yule jamaa ni Msukuma. Sasa yule jamaa sikuelewa kwamba hivi huyu jamaa yuko vipi.
Yeah.
Alivyoingia mpaka karibia pale kwenye ile siti yetu,
Mm. Yeah.
Akasema akang'ang'aniza akae kwenye ile siti.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Afu jamaa anamwambiaje, oya we jamaa yangu, si utoepo hilo begi lako alafu usogeko wengine tukae. Naone jamaa anamwambia kwamba hivi, mbona siti naona mbona bado nyingine hapo siti nyingine hiyo huko, mbona unang'ang'aniza nitoe hili begi? Yaani yule jamaa amekomalia sasa, wewe toa begi lako bana, na sisi tunataka tukae bana.
Mm.
Jamaa anaambia oya, mbona siti ni nyingi, siti zingine hizo huko, mbona umeng'ang'aniza kukaa hapa?
Yeah.
Kuna nini hii siti na nini eh?
Yeah.
Yule jamaa hajaanza kufoka bana, watu wengine sijui mkoje.
Yeah.
Yaani wewe unalipia siti, yaani unalipia siti uweke begi lako eh?
Aha.
Kwa hiyo sisi tukose pa kukaa au eh?
Mm.
Asi huyu jamaa akasema, jamaa yangu mimi begi langu hili ni zito, lina vitu vingi na vitu vilivyoko humu ni vya kuvunjika vunjika, umeona?
Yeah. Mm. Mm.
Sasa ukisema kwamba nilibebelee hapa, siwezi kulibebelea. Hata konda mwenyewe nimemkatalia, alikuwa anataka kuliweka kwenye begi kwenye nani, kwenye buti, umeona?
Yeah. Mm.
Nikamwambia linaweza vikavunjika, umeona?
Ndio.
Ah, hem, fungua tuangalie kama kweli kuna vitu eh. Jamaa akamwambia wewe umetumwa eh?
Okay.
Sasa jamaa alivyobanwa vile, mimi niko kwenye lile begi ninasikilizia tu sasa, yaani nimetulia, umeona?
Mm. Mm.
Ikabidi konda aje amuite konda, konde, hebu muoneshe huyu mzee siti ya kukaa bana, mbona ameng'ang'ania hapa, anaanza na kunitukana eti kisa begi hili, hili begi lina nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Begi hili mimi nimeliweka hapa, konda, sijakupa hela ya siti mbili.
Yeah.
Akasema kweli bana, umenipa ndugu yangu. Huyu mzee akamwambia, mzee njoo kae hata hapa hivi, siti hii hapa nyingine, muone.
Yeah.
Lile lile likamwangalia, yani lilimwangalia lile lizee likamwangalia, ila mimi nilivyohisi nikahisi labda kwamba hivi ili lizee hili liko vizuri, ila hili lizee kuna kitu labda limekiona, ila halikutaka tu kufanyaje kukomaa sana.
Yeah. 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 Okay. Yeah. Mm.
Naona ndicho maana tu likaona lifanyeje liwe lipole, mpaka likaenda kukaa kwenye ile siti ya kule, huku basi inatembea huo muda inatembea.
Inakwenda tu. Yeah.
Hayo sasa ni marumbano ndani ya basi, umeone.
Sawa. Yeah.
Basi lile zee likaenda sehemu lilipokuwa limeelekezwa na yule konda, akafika likakaa lile lizee.
Yeah.
Lakini sasa nimo ndani ya begi mle, jamaa ananiambiaje, oya yani lizee hili linatuangalia eti sijui limestuka.
Mm. Yeah.
Nikawa na mimi naongelea ndani ya begi, ila tumesogeleana kabisa karibu hivi, ina maana anachokiongea hapa na hapa hapa na hapa hapa na hapa hapa na hapa, tunasikilizana vizuri.
Mnasikia vizuri. Mm.
Mimi nikaanza kumwambia au nilichawi nini? Jamaa akasema hili inawezekana nilichawi hili. Hili mbona linang'ang'aniza, limening'ang'aniza eti mpaka nifungue.
Yeah. Yeah. Aha.
Nikamwambia we nyamaza bana, we tuache tu tuangalie tunakoenda sisi. Nikamuuliza lakini si limekaa kule limetulia?
Yeah.
Limekaa limetulia lakini linaniangalia eti. Umeona? Nikaanza kumwambia sasa na wewe usio unaliangalia sana, wewe unaangalia sehemu zingine.
Mhm. Mm. Mm.
Haya bana. Tukaenda mpaka tukafika Bariadi mjini.
Mm. Okay.
Gari ikafika. Ilivyofika jamaa akanistua, oya tayari tumefika.
Mm.
Kwa hiyo jiandae vizuri.
Yeah.
Rudi rudimo kwenye begi vizuri, usinanili, usicheze cheze hivi.
Okay.
Umeona? Nikasema haina tatizo, ngoja nijikaze. Akaniambia kwa makini kushuka kwenye mlango, yani mguu nikiinua na wewe umeinua, nikishusha na wewe umeshusha, nikiinua hivyo hivyo tunaenda pamoja.
Yeah.
Nikasema haina tatizo, ngoja nijipange. Ikafika Bariadi mjini, wakaanza kushuka wale wa mbele wote, wakashuka wakashuka wakashuka, na sisi sasa ikabidi tushuke.
Mm.
Na sisi kwenye ile kushuka pale bado kuna wengine tena wa siti za nyuma na wenyewe wanataka wafanyeje?
Yeah.
Washuke.
Mm.
Sasa kwa vile sisi tunaenda taratibu, ikabidi tuwaache na wenyewe wafanyeje?
Yeah.
Washuke, afu sisi tuwe wa mwishoni mwishoni.
Ah, sawa.
Basi ndio walivyopungua pungua, huku nyuma wakabaki kama watu wa sita tu hivi ambao walikuwa bado hawajashuka.
Mm. Mm.
Ndio jamaa nikainuka mimi. Unaona staili tuliyokuwa tunaifanya?
Okay.
Yaani anaanza kwanza kushika lile, si mimi nimekaa hivi.
Nimo ndani ya begi hivi. Kwa hiyo anaanza kuishika ile mikanda ya begi, sawa?
Okay.
Alafu anapitishako kabisa mkono hivi kwanza, alafu anageuka anapitishako na kwenye mkono huo wa begi lingine. Kwa hiyo na mimi anakuwa kama vile analibeba hivi na mimi ndio nainuka hivi sasa kwenye siti nakuwa tena kwenye mgongo hivi.
Ah.
Umeona? Ndio tunaanza sasa kufanyaje? Kutembea ila taratibu, naona taratibu, taratibu mpaka tunafika pale kwenye mlango wa gari nashuka.
Kutembea. Okay.
Sasa pale kwenye kushuka sasa.
Mm. Mm.
Unaona pale kwenye kushuka?
Yeah.
Pale kwenye kushuka itaka kusanuka.
Mm.
Sababu mimi si bado niko juu mle kwenye basi.
Yeah.
Kwa hiyo yeye akiwa chini si anakuwa mfupi.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo begi si lazima lifanyeje? Libinuke hivi.
Yeah.
Kwa sasa ikabidi alishushe hivi kidogo begi hivi.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Asi alivyoshusha hivi mguu na mimi alivyoshusha hivi mguu na mimi nikashusha mguu hivi. Tukawa wote ili bega wote tuko pamoja naye.
Yeah. Okay.
Na huko alikoshusha na mimi nikashusha, ina maana tukawa tumekaa tena sawa hivi.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndio akalirudisha begi hivi kulibeba. Huo muda sasa nilikuwa si nimechuchumaa hivi, ndio na mimi nikainukia hapo hivi kukaa sawa sasa, usawa wa begi kwenye mgongo hapa.
Yeah.
Umeona?
Ah, okay.
Ehe, ndio nikarudi nikakaa hivi. Ina maana jamaa endapo kama angelifika tu akashuka tu hivi, ina maana mimi huko kwenye begi ningechomokako.
Mm. Ah, yeah.
Umeona?
Okay.
Ningechomoka. Asi.
Mm.
Tumeenda tukashuka, tulivyomaliza kushuka yule konda akasemaje, bana jamaa yangu ufike salama jamaa yangu.
Yeah.
Jamaa yule akasema haina tatizo ndugu yangu. Sasa lile lizee likawa bado lipo yale maeneo.
Mm. Yale maeneo. Mhm.
Likawa linamcheki jamaa, linamcheki, yani lilimcheki jamaa.
Yeah.
Sasa ukishafika pale Bariadi mjini unachukua boda boda.
Mm.
Hiyo boda boda inakupeleka tena ndani ndani huko kwenye vijiji huko, ambayo ni shilingi 5,000.
Yeah. Okay.
Umeona?
Mm.
Usafiri wa shilingi 5,000 kwa boda boda ni parefu mjomba, sio mchezo.
Tena kijijini.
Tena kijijini.
Mm.
Tukakimbia kama tulifika muda kama wa saa naona asi.
Mm.
Na maana yale ile mida hiyo
Mm.
tukafika tukafanyaje? Tukachukua ile boda boda kukimbia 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 kukimbia. Tukakimbia tukafika ndani kabisa kwenye kijiji ndani kabisa kule.
Yeah.
Naona tulipofika kwenye hivyo vijiji hivyo, nimekisahau tu jina hicho kijiji na kikumbuka.
Mm. Mm. Okay.
Naona tukafika, yule wa boda boda akatuambiaje, bana sisi tukitokaga Bariadi mjini tunaishiaga hapa kwenye hii center.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tukifika kwenye hii center inabidi kule kama bado mnaendeleza kwenda huko kwenye vijiji vya huko ndani, mwanze tena kuchukua boda boda hapa hivi, uchukue tena boda boda hapa, ndio ufanyeje, ndio uende.
Mm. Ah, sawa. Mm.
Na kwenye boda boda sasa pale anaanza kukaa yeye mbele na mimi nakuwa nyuma, na maana wa boda boda anajua tu ni begi, umeona.
Yeah. Okay. Sawa. Mm.
Lakini kufuatana na yule jamaa alikuwa ana mwili mkubwa, ina maana alikuwa na kilo nyingi.
Mm.
Kwa hiyo jamaa alikuwa akikaa kwenye bodaboda hivi na mimi si nimekaa mpaka bodaboda inanepa kabisa hivi.
Mm. Yeah.
Jamaa wa bodaboda anasema unasikia anasema blaze, una kilo blaze wewe.
Mm.
Blaze una kilo nyingi.
Okay.
Yani mpaka bodaboda kama vile nimebeba watu wawili. Jamaa anasema hivyo.
Yeah. Mm.
Nasema jamaa huyu ameshtuka. Umeona?
Yeah.
Sasa tulivyoshuka pale kwenye ile kijiji tukachukua tena bodaboda sasa, ambayo ile bodaboda inaenda ndani kabisa kule maeneo hayo.
Okay.
Umeona?
Mm.
Yaani tulivyofika pale yule jamaa akatuambia bana, kutoka hapa kwenda mpaka kwenye hicho kijiji mnachokiongea nyinyi ni shilingi ngapi?
Mm. Mm.
Ni shilingi 3,500.
Okay.
Tukajipakia tena. Tukakimbia tukaenda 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 tukaenda.
Yeah.
Ai, tukimbiza karibia masaa mawili tunaenda ndani tu kabisa huko. Sasa tulivyofika sasa kwenye kile kijiji,
Yeah.
kile kijiji tulivyofika, tukamwambiaje, tunaenda sehemu moja kwa mtu fulani, ni mzee fulani hivi.
Mm. Eh.
Yule jamaa alichotuambia akasemaje, kwa huyo mzee sisi hatujaweza kufikako, ila sisi waga tunapasikiaga tu.
Aha.
Umeona?
Okay.
Kwa cha kufanya hapa sisi kule yale maeneo yale ya kwenye kijiji cha huyo mzee mnayemsema, wa bodaboda hawa walishagawahi kufanyaje?
Mm. Eh.
Walishagawahi kumgonga mtu wa huko.
Ah, okay.
Walivyomgonga wakawa wamemuua. Walivyomuua yule wa bodaboda akawa amekimbia.
Mm.
Kwa hiyo kile kijiji mpaka leo hii hazikanyagiko pikipiki.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi cha kufanya, yaani kama niwaachie hapa, afu nyinyi mwende kwa mguu. Umeona?
Ah.
Basi tukawa tumemuelewa yule kijana alivyotuambia, tukamwelewa kwa makini sana.
Eh. Yeah. Yeah.
Basi tukawa tumeshuka pale, tulivyoshuka pale, na kweli yani kwenye kile kijiji hamna bodaboda hata hiyo, hata moja hamna yale maeneo.
Mm. Mm. Moja. Mm.
Sana sana kule labda ni baiskeli baiskeli tu hizi basi.
Okay.
Halafu miji yenyewe ni ya mbali, sio kwamba ni ya karibu karibu, yani mji mwingine huko kama hapa, mwingine mji huko Mabatini, umeona?
Eh. Eh. Mm.
Mwingine mji unaoangalizia nanili Buzuruga.
Eh.
Hii sehemu yote ni mbuga tu, umeona?
Aha.
Basi ikabidi tukatize njia za shortcut, sababu yule jamaa Yesu alikuwaga anafuataga yale mafuta kipindi kile, kwa hiyo alikuwa anafanyaje?
Mm. Eh.
Anapafahamu, umeona?
Yeah.
Basi ndio tukaanza kwenda, tumeenda tumeenda kwa mguu. Sasa tulipofika ndani ndani kabisa kule hakuna sasa watu, ikawa sasa tunakatiza kwenye mapori tu, kwenye mapori tu.
Eh. Mm.
Ndio jamaa yangu akaniambiaje, oya sasa hapa si unaweza ukachomoka kama kwenye begi huku naona watu hamna kabisa, umeona kweli eh.
Ah, okay. Mm. Mm.
Ndio nikachomokamo bana. Nilivyo alivyovua hivi begi akamaliza akalibinua hivi juu hivi, umeona?
Yeah.
Alivua mo begi hivi, alafu sasa ndio akalishika huku kwenye mkono huku, ndio akalivutamo hivi, ndio na mimi nikachomokamo kichwa, nikachomoamo na mikono hivi, ndio kuliona jua jamaa yangu, naone.
Yeah. Mm. Ah, sawa. Aha.
Basi tukaanza kusema, tukaanza sasa tunaenda tunaongea, tunasema ila huu ni mtihani jamaa yangu, huu ni mtihani. Tumevuka kabisa, tumefika hadi huku bila kushtukiwa. Si jamaa akawa anasema ila sisi na sisi ni wanaume bana. Unafikiri?
Okay.
Sisi ni wanaume. Sasa huko tunatembea, tunaenda Basi
Mnaenda. Mm. Mm.
tumeenda, tumeenda, yani kutoka kwenye kale tulivyotoka pale aliponivua lile begi, ina maana kwenda kwenye ule mji sasa wa yule mzee.
Mm. Eh. Eh.
Umeona? Ni kama kutoka hapa, yani ni kama vile kutoka hapa kwenda Buswelu, kwenda Buzuruga.
Okay, sawa.
Ndani kabisa tena sasa ndani.
Eh.
Basi tukatembea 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 huko tunapiga story, tukatembea tukatembea tukatembea.
Mm.
Sasa tumeenda, tulivyoenda hivi tukafika sehemu tukasimama.
Mm. Aha.
Tulivyosimama, yani pale pale tulikuwa tumesimama hivi, ikapita nyoka kubwa eti inakatiza tu, kaiona tu ikapita ikaenda hivi, tukabaki tumeshangaa tena, na hii kama vile tunaiogopa ogopa, ikarudi tena hivi, likubwa yani linang'aa hivi, umeona.
Mm. Mm. Nyoka. Mm.
Tukabaki tu tumepigwa pale butwa. Sasa tunapiga hesabu tukimbie, tukawa tunaona limeenda, wala likazunguka tena hivi tena likatuzunguka tu hivi, sio kwamba karibu karibu, tunalionea kwa mbali tu hivi, linakatiza kwenye mavichaka hivi, unasema hilo limeingia kwenye kichaka humo, unaona tena linatokeza kwa kule hivyo hivyo.
Mm.
Jamaa yangu nikamwambia wewe tutoke hapa.
Mm.
Kushtukizia likapotea, hatukuliona tena.
Aha.
Sasa sisi hatukujua ile ni ishara ya nini, naona.
Yeah.
Na yule jamaa ila yule jamaa aliniambia, ila jamaa yangu hii labda ni ishara fulani.
Mm. Mm.
Nikamwambia ni ishara fulani. Wewe unafahamu?
Mhm.
Akasema hamna.
Na wewe? Nikasema mimi sijui. Basi tuendelee kwenda, tuachane nayo.
Eh.
Tumeenda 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 mbele kabisa, tulipofika katikati mle tena ndani tukakutana na ndege wengi.
Mm. Ndege. Mm.
Wengine wanapepea juu, wengine wana nani kwenye majani, wanashuka kwenye majani, umeona wanalia tu kwankare kure kure kure. Unaona hivi vindege hivi vidogo vidogo hivi vinavyo hivi, unaona hivi vindege vinavyokula mpunga sana, mpunga kama mashambani kule, vile vindege ehe, vya hivyo hivyo vinalia tu kikerere, kikerere, kikerere.
Mm. Wanaliaje? Eh. Eh.
Sasa vikawa vinakuja yani sisi tunaenda hivi, vimo tu pembeni pembeni mwa manyasi humu vingi hivi vimejaa, umeona.
Mm. Eh.
Jamani, nikamwambia wewe, hebu angalia hizi ndege, hizi ndege hazina ishara yoyote kweli.
Aha.
Akasema hamna wewe, huku ndio kwa wenyewe, vitu vingine usipende kuwa unaongea ongea.
Eh.
Ah, nikasema ila ni kweli bana, umeona.
Eh.
Basi tukaenda. Hilo ni ajabu la pili, ila ajabu lenyewe sio la kutisha, ni la kawaida tu, umeona.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Basi tukaenda, tulivyoenda tumekaribia kabisa, yani ule mji tunaanza kuuona kwamba ule mji wapo.
Eh.
Akaanza kunionyesha, unauona ule pale umeuona Haya, kwa hiyo tufanyeje, twende au rudi kwenye begi?
Mm.
Nikamwambia si bado tuko kwenye vichaka vichaka, naona tuko kwenye mavichaka vichaka, hatujafika kwa bado, umeona, si bado tuko kwenye vichaka vichaka.
Bado mpo? Mm.
Akasema tusogeepo tu kidogo tu, tusisogee sana, sawa.
Eh.
Sasa zile ndege tule tu ndege tumeshaacha nyuma, tumeshasogea sogea mbele.
Eh, eh. Mhm.
Jamaa yangu, tuliona nyuki zikaja, nyuki.
Yeah. Nyuki. Mm.
Jamaa akaniambia angalia nyuki hao. Tukabaki sasa kushangaa. Akaniambia jamaa, hapana, nikwambie kitu Hebu kwanza ingia kwenye begi, ingia kwenye begi kabisa, tumekaribia kufika, tuko karibu mno hapo, unaweza wakatuona, umeona.
Yeah. Yeah. Aha.
Basi ikabidi tena lile begi nirudimo mimi kwenye begi. Sasa si mimi ni mikono tu na kichwa, umeona.
Eh, eh. Mm.
Nilivyorudimo kwenye begi nikamaliza, nikafanyaje, akavaa mgongoni.
Mm.
Zile nyuki zilivyokuja,
Mm.
yani wana cha kushangaza ni cha kushangaza tu.
Eh.
Zilianza zikawa zinatuzunguka tu hivi, zinakuja kabisa, zingine mara zinashuka begani, zingine mara zinashuka kichwani.
Nyuki.
Nyuki kama nyuki, ila sio zote, sababu zikikushukia zote, eti zimekushukia zote, sababu zinaweza zikakujeruhi, umeona, au zikakuna.
Mm. Eh. Yeah, yeah.
Lakini sasa zilivyokuwa zinakuja, mara jamaa zinamwangukia kichwani, zinasimama kichwani kama hivi, ila hazifanyeje, haziumi,
Mm. Mm, mm. Ah.
umeona, haziumi kwamba zinauma.
Mm.
Alafu na jamaa huo muda, unajua nyuki uko umeshajipaka mafuta, lazima nyuki ikuume, lazima, sababu si unanukia.
Eh, eh. Ah, sawa. Mm, mm.
Lakini zenyewe zilikuwa hata zikutuuma hata kidogo, zilikuja tu zikawa zinazunguka juu hivi, zinazunguka hivi juu hivi, yaani jinsi tunavyozidi kuwa tunaenda tunasogelea ule mji, na zenyewe zinaenda zinazunguka tu juu hivi, yaani zinazunguka hivi katikati hivi tu hivi, zinaenda zinatuzunguka hivi, umeona, zinazunguka hivi.
Eh. Mm, mm. Ah. Eh, eh.
Tukaanza kushangaa, tukasema hizi nyuki mbona hata kutuuma hazituumi?
Mm.
Au labda ndio tunakaribishwa? Au labda ndio mzimu ya babu huyu wa hapa huko tunakoenda.
Okay. Mm.
Yaani sasa tunaenda sisi tunapiga story huku tunajiuliza sasa hivi ni kweli?
Yeah.
Basi tumeenda mpaka tukaukaribia kabisa mji huwa hapo.
Mm.
Tulivyokaribia ule mji kwa mbali sasa hatujaukaribia vizuri, tukawa tunaona watu wengi
Mm. Watu.
wengi kwenye ule mji, umeona.
Mm. Mm.
Jamaa yangu akaniambia, oya mimi naona hapo kwa babu sijui kuna ugeni.
Yeah.
Nikamuuliza kwa nini kuna watu wengi? Wewe watu wengi wapo, watu wengi kweli.
Mm.
Sasa tulivyokaribia huo muda tunaongea, nyuki zinatuzunguka tu hivi juu hivi, mpaka tulivyokaribia kabisa kwenye ule mji tu hivi hivi, tumekaribia tu, tumekanyaga kile kiwanja cha kule pale kwa yule mzee hivi, tumefika hivi, tumekanyaga hivi, nyuki tukaziona zikaondoka, huyo hatukuziona Tena zimeelekea wapi?
Mm. Eh, eh. Mm. Zikaondoka.
Yani anaziangalia kabisa jamaa hivi anasema oya zimeenda hizo.
Mm.
Zimeenda. Labda tulikuwa tunakaribishwa bana. Labda kweli bana tulikuwa tunakaribishwa.
Okay.
Labda jamaa akawa anacheka ile kifuraha furaha tu sasa. Naona sasa mambo yetu yatakuwa mazuri.
Mm.
Naona asi. Tukafika mpaka kwenye ule mji, tukakuta watu ni wengi sana.
Mm.
Umeona bana?
Kuna huo mji.
Kwenye huo mji.
Mm.
Jamaa akaniambia, mbona watu wapo wengi hivi? Kuna sherehe hapa?
Okay.
Na mimi nikasema, na mimi sifahamu.
Mm.
Labda tusogee kabisa moja kwa moja hapo tufike tukaepo. Asi. Sababu ukishafika ukakuta watu wengi, si unajua hapa labda ni kwa mtaalamu.
Mhm. Yeah.
Au nasa kwa mtaalamu hapa labda unakuta labda hawa labda ni wagonjwa au labda kuna kisherehe mzee amewafanyia kisherehe, naona yasi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini masuala ya kwamba labda kuna msiba, hilo wazo tena tulikuwa hatuko nalo kabisa.
Ah, sawa.
Umeona asi.
Mm.
Tukafika pale, sababu ukikuta watu wengi pale hauwezi eti kusema kwamba wakuletee kiti, waangalia sehemu yoyote tu ile ufanyeje, ukae.
Ukae ndio.
Uangalie kinachoendelea.
Mm.
Tukafika na sisi sehemu tukakaa. Na kukaa kwenyewe, yani jamaa alipofika akakuta kuna limti limelazwa hivi.
Mm. Mm.
Tukajitenga kabisa ni sisi pembeni pembeni kidogo, ila kulikuwa na jamaa wengine kama watano sita hivi na wenyewe wamekaa mazingira zingira hayo hayo.
Yeah.
Akafika jamaa akakaa hivi, yani lile begi aliligeuza hivi akaliweka kwenye ubavu hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alipoliweka kwenye ubavu ndio nikapata nafasi ya kukaa mimi na yeye akakaa kwa hapa.
Mm.
Alafu lile begi liko kwa hapa hivi. Yaani ndio kichwa sasa, mimi niko hivi hapa.
Sawa.
Na yeye amekaa kwa hapa hivi.
Mm. Mm.
Ila ile mikono ya begi bado imefanyaje? Ameiweka kwa hapa hivi.
Sawa, okay.
Tukakaa pale, wale jamaa walikuwa pale, akaanza kuwasalimia, jamani kwema, kwema. Karibuni bana. Wanatuambia sasa sisi, karibuni bana. Na sisi asante. As jamaa akakaa akaanza akawa wanaongea ongea hapo, jamaa wanaongea ongea. Sasa jamaa kushtukizia anasikia wanaongeaje?
Mm.
Ila kwa kweli haya maisha basi tu bana.
Yeah.
Muone wale jamaa wanaongea na wenzao.
Mm. Ehe.
Haya maisha basi tu bana, yani kwa kweli huyu mzee alikuwa na roho nzuri mno.
Mm.
Alikuwa na roho nzuri mno huyu mzee, unakuja unaumwa anakusaidia.
Mm.
Muone.
Okay.
Mwingine akaanza kusema mimi bana niliuguliwa hapa katoto. Nilikuwa sina hela kabisa, huyu mzee akaja akanisaidia dawa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa walivyokuwa wanaongea hivyo, jamaa akaguna.
Mm.
Alikuwa na roho nzuri. Kwani amefanyaje?
Mm.
Jamaa ndio ikabidi sasa aanze kufanyaje?
Yeah.
Kuongea nao sasa kama anawauliza.
Ah, okay.
Akasema kwani imekuwaje huyu mzee? Mimi hapa ni mgeni, umeona?
Eh. Mm.
Hao wale nao wanasema wewe ni mgeni Umetokea wapi? Akasema nimetokea Mwanza. Ai, si poleni.
Mm.
Huyu mzee kafariki.